Wasichana walioshindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wameiomba serikali pamoja na wadau wa maendeleo kuwawezesha vifaa kama cherehani ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Kweli na ni dhahiri kwamba kila muhitimu ana uwezo mzuri wa kiubunifu na uwezo wa kushawishi kuliteka soko, lakini haitokuwa rahisi kama hapatakuwa na nyenzo wezeshaji kwa ajili ya mchakato utakaoleta matokeo ambayo ndiyo uzalishi wa bidhaa zenyewe. Ombi letu ni kila muhitimu aweze kusaidiwa apate cherehani yake au vifaa vya saluni na mtaji ili aweze kuanzisha biashara yake mwenyewe na hata baadaye akaweze kusaidia wengine kwa kuwafundisha kufanya pamoja au kuajiri.
Wasichana hao wametoa ombi hilo jijini Arusha wakati wakisoma risala kwenye hafla ya kuhitimu mafunzo ya fani mbalimbali ikiwemo ushonaji, utengenezaji wa bidhaa pamoja na fani ya urembo ambazo wamezifanya kwa kipindi cha miezi 6.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kututunza, kutulinda na kutuwezesha kufika siku ya leo. Mbele yenu ni wanafunzi wa muhitimu wa kozi ya ushonaji na ubunifu, ususi na urembo niliyoisoma na kujifunza kwa vitendo mahali hapa. Mafunzo haya stadi ni zao la mradi unaoendelea kufanywa na VOYOTA uitao Voice Ujuzi, kwa Kiswahili sauti ya mtoto wa kike. Mradi huu umejikita katika kusaidia watoto wa kike kujifunza ushonaji, ususi na urembo pamoja na stadi za maisha bure, ikiwa ni pamoja na Kiingereza, uokaji wa mikate na keki, utengenezaji wa sabuni za maji, batiki, pilipili, ujasiriamali pamoja na kompyuta. Stadi hizi zimekuwa zikitolewa kwa lengo la kuwezesha watoto wa kike kuweza kujisimamia kiuchumi kwa kubadili mwelekeo wa maisha yao kutoka kuwa tegemezi na kuanza kutegemewa. VOYOTA iliweza kubaini moja ya sababu zinazopelekea kuendelea kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ni pamoja na umaskini na utegemezi. Hivyo ikaamua kusimama na watoto wa kike kwa kuwadhamini stadi hizi kwa 100%. Shukrani za dhati zimwendee mkurugenzi mtendaji wa VOYOTA Bwana Vincent Uega kwa moyo wake wa upendo pamoja na wafanyakazi wa VOYOTA wote tunawashukuru sana. Katika wakati wote wa miezi 6 tukiwa ndani ya VOYOTA tumeweza kujifunza mambo mengi sana zaidi ya stadi hizo tulizoziainisha. Pia VOYOTA kwa kushirikiana na taasisi nyingine ilitupa fursa ya kuhudhuria mafunzo, semina, maonesho mbalimbali ikiwemo mafunzo ya usimamizi wa biashara pamoja na namna ya kujali wateja, mafunzo ya lugha ya Kiingereza, elimu na afya ya uzazi, elimu ya ukatili wa kijinsia, jinsi ya kutengeneza chili, sabuni za maji, keki, mikate, biskuti pamoja na elimu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. VOYOTA imetupa elimu pana na iliyotufunza vitu vingi ambavyo tunaweza kuvitumia kusaidia jamii. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru sana taasisi hii na tunakiri kuwa VOYOTA imekuwa msingi wa walimu bora wa maisha yetu. Vile vile hatuoni haya kusema VOYOTA ni sauti ya wasio na sauti. Kwa kuwa imekuwa taasisi iinuayo wanyonge kwa kuwapa nguvu ya kusimama na kusonga mbele, kufikia ndoto ambayo iliharibika kuzimika kutokana na wingi wa changamoto za maisha. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa mafanikio tumeweza kufanikiwa kutengeneza bidhaa zenye tija katika soko la ushindani ikiwemo sabuni za maji, mikoba, magauni, suruali za kike, sketi, mashati pamoja na mazulia. Na vitu hivi tumeweza kuvitangaza kwenye maonesho ya shughuli mbalimbali nchini chini ya mwamvuli wa VOYOTA ikiwa ni ndani na nje ya wilaya ya Meru na kupata ujuzi wa kimasoko. Mapendekezo na maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapendekezo na maombi yetu kwako na kwa wengine watakaoguswa ili ujuzi tulioupata uwe Uwe wenye tija katika kubadili jina la maisha yetu ya sasa. Ni kweli na ni dhahiri kwamba kila muhitimu ana uwezo mzuri wa kiubunifu na uwezo wa kushawishi kuliteka soko, lakini haitokuwa rahisi kama hapatakuwa na nyenzo wezeshaji kwa ajili ya mchakato utakaoleta matokeo ambayo ndiyo uzalishi wa bidhaa zenyewe. Ombi letu ni kila muhitimu aweze kusaidiwa apate cherehani yake au vifaa vya saluni na mtaji ili aweze kuanzisha biashara yake mwenyewe na hata baadaye akaweze kusaidia wengine kwa kuwafundisha kufanya pamoja au kuajiri. Pia hata kwa kutengeneza makundi baina yetu ili waweze kupatiwa vifaa wafanye kazi kwa pamoja, na mwisho kila mtu aweze kujitegemea mwenyewe. Ndugu mgeni rasmi, ni matamanio yetu kuweza kuona matokeo halisi baada ya kuhitimu. Pia ni matamanio yetu kuona tofauti kati ya maisha kabla ya ujuzi na maisha baada ya ujuzi huu. Ndugu mgeni rasmi, ni matamanio yetu kutembea kifua mbele baada ya kupata uhakika wa kesho yetu. Hivyo tunaomba mapendekezo haya yaguse moyo wa kila mmoja kuwa muhusika na dereva wa kutusaidia kufikia safari ya maisha bora. Hitimisho. Leo ni siku ya mwisho sisi kuwa wanafunzi wa darasa la ushonaji na ubunifu pamoja na darasa la ususi na urembo, lakini haitokuwa siku ya mwisho kuyaishi mema tuliojifunza ndani ya VOYOTA. Tunaahidi kuwa wadau wa taasisi hii kwa kutoa michango yetu pale itakapohitajika kwa niaba ya wenzetu.
Eva Matias ni mratibu wa mradi wa kuwapa wasichana ujuzi. Amesema hadi hivi sasa wameweza kuwafikia mabinti zaidi ya 70 na wanaweza kujitegemea kwa kipato.
Kwa majina naitwa Riziki Emmanuel. Nimejifunza kusuka mitindo yote, pia nimejifunza kutengeneza keki, pia nimejifunza kompyuta, pia nimejifunza Kiingereza kidogo, pia nimejifunza biashara, namna ya kuongea na wateja, namna ya kufanya biashara mtandaoni. Pia nimejifunza sabuni, jinsi ya kutengeneza sabuni za maji.
Mimi hapa VOYOTA nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza kompyuta, nimejifunza English, biashara, ujasiriamali. Nimejifunza pia jinsi ya kufanya kujitegemea mimi mwenyewe bila kumtegemea mwanaume. Na pia nimejifunza kujiamini.
Nimejifunza kwenye cherehani, nimejifunza kutengeneza sabuni, masomo ya biashara, kuongea na wateja vizuri. Pia nimejifunza jinsi ya kushona nguo.
Nimejifunza kushona, nimejifunza kutengeneza sabuni, kompyuta, biashara, na pia kwenye kushona nimejifunza mitindo kama vile gauni, mwendokasi.
Nimejifunza mambo mengi: kushona nguo mitindo yote, kompyuta, kutengeneza sabuni za maji, Kiingereza, biashara.
Kwa majina naitwa Sumini. Nimejifunza kompyuta, kutengeneza keki, kutengeneza sabuni za maji, biashara, jinsi ya kuweka akiba, English, mitindo.
Mbele yenu hapa ndo naye ongoza huu mradi wa hawa mabinti, na mradi wetu umejikita kwenye kuwasaidia mabinti ambao wanatoka mazingira magumu kwa kuwapatia ujuzi mbalimbali ikiwemo ushonaji na ususi. Lakini ndani ya ushonaji na ususi kuna vitu vingi ambavyo wanavipata. Mradi wetu umeanzishwa rasmi mwaka 2022 ambapo tulianza na mabinti 9 na wengi wao wamefanikiwa. Tumefanikiwa kutoa mabinti 4 ambao wanajitegemea kwa sasa, na mpaka sasa hivi tumefikia mabinti 74, na lengo la huu mradi ni kufikia mabinti 120 mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunapambana kuendelea kufikia malengo ya huu mradi. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wanafunzi kwa kuanzia mwezi wa 7 tena, kwa sababu sasa hivi tumeshachukua wanatosha. Lengo la huu mradi ni kuwasaidia mabinti ambao wanatoka mazingira magumu ili waweze kujipatia kipato, lakini pia wasiwe mategemezi, kwa sababu mabinti ambao lika la hawa ambao tupo nao hapa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 28 wanapita changamoto nyingi sana, ikiwemo mimba za utotoni, kuteswa majumbani kwao, wanakuwa kwa sababu hawana kitu cha kufanya, wanakuwa mategemezi. Kwa hiyo sisi hapa tunawachukua, tunawapatia ujuzi kama nilivyoelezea hapo mwanzo.
Tunachoomba tu kutoka kwenu ndugu wazazi ni ushirikiano, lakini pia na nyie mabinti ni ushirikiano. Kukaa hapa miezi 6 sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunachoomba kutoka kwenu ambao mmeanza Januari hii ni ushirikiano ambao mtatuonesha sisi ili muweze kufikia malengo yenu, si ndio? Sidhani kama kuna kitu nimesahau, lakini tunachokifanya sisi kupitia ujuzi huo huo kama mnavyoona leo hapa wameshoneana nguo wao wenyewe, lakini pia kuna bidhaa zingine ambazo zipo kule nyuma tunaenda kuziangalia baadaye ambazo wameshona wanafunzi waliomaliza wakishirikiana na wanafunzi ambao wana graduate leo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Vijana Tanzania VOYOTA, Vincent Uhega, kutoka shirika ambalo linasimamia mradi huo, ameeleza namna walivyoanza.
So the project coming from the community itself, where we had a community dialogue for the girls, VOYOTA team, and Diana at that time, our first, by the way, she was the first international volunteer at VOYOTA. So as a volunteer always, she joined the team and goes to community programs. So they went at community dialogue discussing the issue of GBV, gender-based violence, the issue of, so they discussed the issue of economic violence, a lot of things about that hindering young women, teen women to develop. One of the agenda was because, yes, we get this education of how to fight against gender-based violence, but still we are not free from economic, we are not free from financially. And most of us, so I quote, I'm not a girl, but I quote how they said. So what they say, most of us, we just drop out from school, or some of them we get earlier pregnancies. So we have nothing to do, we didn't finish school, we have no knowledge, so we have nothing to do. So the only thing we see security for our life is to get married. We see young men who doing maybe boda boda or whatever business. So, and most of them, they take advantage just to violate them. Because they have a kid already, they have nowhere to go, so they experience a lot of violence. So after Diana and team see that, Diana and we come to brainstorm together. What is the root cause of that discussion is financial freedom. Financial freedom, how? So they need to get skills, they lack skills for self-employment. Later on, so we start to come up with idea, yeah? We start with four machine. So we put like there, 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 and we start inviting them to come and to learn. So we struggle today, we have 10 machine and also one goodwill person add one machine, we have 11 machines. We start with few girls because the project wasn't known with people, a lot of people. So today to reach, as Eva said, we reached 76, and the target up to 26 to reach 120 girls. You know, so that is the project become very bigger. So we have only tailoring skills. So today we have Better Beauty Empire, where girls learn. We have education, I mean, business and entrepreneurship skills sessions. We have sexual reproductive health sessions. So we give the full of package with their learning to create entrepreneurship products is like soap, liquid soap, cakes. So we believe that if she have no much capacity for tailoring, maybe, or if there's no customer on the time, maybe customer will come for the soap, they put the soap there. Or someone birthday come for the cake. So they have a lot of tools to fight their economic freedom. So Samba of Take Five. So today we are celebrating like how many years? 3 years. So I'm sure up to 5 years we will reach number of people. And the good thing is you get certificates, recognition from the government. This is the best program in this district. So I think she saw the certificate today. I think we share with people. So we get recognition from the government. This is the best program in the district and also the Arusha region that's supporting young, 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 young girls. So congratulations for all goodwill and supporters.
As Vincent has already started to mention, when I was here almost now 4 years ago, this started being a little idea. We were walking home from work, do you remember? It was late. We were talking about ideas, And he had an idea, I was like, that could work. I was like, Vincent, what do you think do we need? And he told me, and I was like, we can get that in Switzerland. And that's how it all started.
Okay, yeah. So kipindi hicho idea ilikuwa ndogo, just walking around kutoka nyumbani, tulikuwa tunaishi nyumbani kwetu. Tunazunguka tunajadili na mimi kuona nini tunaweza tukafanya na tunaweza kupata nini kutoka Uswizi. Uswizi is Switzerland, eh? So we call it Swiss.
And then I came back, I told my friends from this idea, they had no choice but to contribute. They didn't know what they would get into, but they were just like, yes, I will help, let me help. They have never been here, they don't know Tanzania, but they have always been supportive.
Sasa akawashirikisha marafiki zake kuhusu idea, lakini walichokuwa hawakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuchangia tu, lakini wamechangia kwa moyo, kwa imani, kwa sababu hawajawahi kufika Tanzania na hawaijui Tanzania na hawamjui mtu yote Tanzania, lakini waliposikia tu idea hiyo wakawa tayari kuchangia.
So this has really expanded. I think at the beginning we didn't know what will wait for us, but now it grew that big with the help of Voyota, everyone contributing, that we now Voyota and Her Skills Uswizi project has its own house with own rooms, with own staff. This is a big change compared to 4 years ago.
Kwa Voyota tangu project imeanza ilikuwa ndogo, lakini sasa hivi tulikuwa hatuoni picha kamili ya project inapokuwa, lakini sasa hivi project inaonekana imekuwa kubwa. Project ina madarasa yake, ina wafanyakazi wake na inajitegemea kulipa baadhi ya cost kwa project. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa.
With saying this, I would like to say my thank yous, especially to Voyota team that has grown from Vincent and some people to Vincent, Wega and many people around. The project has grown, so thank you very much for Voyota staff that work very closely with us. Thank you to all the students, because we can't have a project without motivated students that show up every day and are able and have capacity to learn.
Anasema asante sana kwa timu ya Voyota na wasichana wote ambao wamesoma na wanaosoma. Hapo mwanzo Voyota ilikuwa inaonekana tu Vincent na watu wachache, lakini sasa hivi timu, project na taasisi imeonekana ina watu wengi na wote wanaweza kufanya kazi na wao kuhakikisha project inaendelea.
And as was already mentioned, it's not only the students, but also their environment, families, parents. We all depend on this being a community project. We all need the help of each other.
Kama alivyotangulia kusema kwamba sio tu wasichana, lakini pia mazingira yana support, lakini pia wazazi na watu wengine ambao wanatuzunguka wamekuwa sehemu ya mafanikio ya hichi kinachoendelea.
And last but not least, I would like to thank some representatives and friends of Direct Help for Tanzania that are just working with me without knowing how it looks like here. Every day, they all have their own jobs, they all have their own education, they all do it on weekends, in evenings, they stand up, they give everything that this here can happen.
Pia amesema anawashukuru timu kutoka marafiki wa Direct Help Tanzania kwa kutoa muda wao kufanya shughuli bila kujua hiyo shughuli inafanyikaje, inafanyika wapi, lakini wengine ni wanafunzi, wengine wana shughuli zao wanafanya, wameajiriwa, lakini pia wanatenga muda kwa ajili ya kuhakikisha hii project hapa Tanzania inafanikiwa.
And last but not least, to the future students, we all do this because we believe there is capacity to change, that we can all shape the future that we want. We believe in you. We think you have it in your hand. If you are with us and you bond with us, we are here to help you. We hear our wishes. We always give our very best to make dreams come true here.
Pia anawahamasisha wale wanafunzi wapya ambao wamejiunga hapa kujifunza, wako tayari kuwasaidia kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa, lakini pia kuona kwamba mbele yenu au kesho yenu inakuwa inang'aa zaidi.
So with that saying, asante sana.
Katika mradi huo, mbali na kuwawezesha mabinti walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, limejikita pia kuwapa mafunzo wasichana wa kazi za ndani ili waweze kujikwamua kiuchumi.